Karibu sana mtazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, kipindi ambacho kimekuwa na mfululizo wa makala mbalimbali kuhusiana na zao la chikichi kutoka huku Kigoma. Na hii leo tuko katika eneo hili la Buhigwe hapa Kigoma. Tutaangalia namna ya ukamuaji wa mazao ya chikichi ambayo kimsingi yanazalisha zao hili la chikichi. Tutazungumza hapa na afisa wa kilimo juu ya namna gani wananchi wanaendelea kunufaika na zoezi zima ama la upatikanaji wa mashine katika maeneo mbalimbali hapa Kigoma, na hii inafuatia tu juhudi za serikali za kuendelea kuelimisha wananchi juu ya umuhimu wa mbegu za kisasa ambazo kimsingi ndio ambazo zinazalisha kwa wingi mafuta mawese kwa kiasi kikubwa. Mimi ni Jacqueline Slem, tafadhali karibu ungana nami tuweze kufahamu mambo mengi ambayo tutaweza kuzungumza hapa na afisa kilimo ambaye atatuambia namna gani mashine hizi zimekuwa zikifanya kazi, lakini wananchi wanatakiwa wagharamie kwa kiasi gani ili kuweza kukamua mafuta haya. Karibu tuende tuzungumze pamoja. Na moja kwa moja tunaye hapa sasa afisa kilimo katika eneo hili la Buhigwe, atatuelezea namna mashine hizi zinavyofanya kazi, mashine za kisasa kabisa kwa ajili ya ukamuaji wa mafuta haya ya mawese. Kwanza pole na majukumu na hongereni kwa kazi bwana.
Asante sana.
Zoezi zima linaanzia wapi mkianza kufanya shughuli zenu za ukamuaji katika eneo hili?
Zoezi zima zinaanzia hapa. Unatoka hapa unapokuja na mikungu, mikungu ikikata kutoka kwenye ngazi kule. Unakuja mikungu unapandisha, unapandisha, unafungua ule mlango pale. Ukifungua unaweka huko ndani. Huku chini ushaweka kuni na pale katikati unaweka maji. Baada ya hapo kama lisaa hivi, baada ya maji kuchemka, ina maana yale maji yakichemka, ile ngazi kule juu itapata joto kwa kupitia ule mvuke. Baada ya kupata joto kama muda wa lisali moja, tunafungua ule mlango pale. Ukifungua ule mlango pale, huu mlango huu hapa.
Huu hapa sasa. Huu.
Huu hapa. Kuna mlango huu hapa.
Ama ni.
Huu hapa mlango unaufungua.
Ehe. Ehe.
Ukifungua ngazi zile zinaenda mpaka pale kwenye hii mashine.
Ngazi zipi sasa?
Hizi ambazo ushazipika baada ya kuiva.
Ah, ile ambayo umeweka ndani.
Unazipika, zikiiva unafungua huu mlango hapa.
Ehe.
Unapeleka kwenye hii mashine hapa. Hii mashine inafanya kazi ya kupembua. Yaani kama kupukuchua ile ngazi.
Ehe.
Ikipukuchua, ina maana ikipukuchua, ikipukuchirika yote ina maana zitatokea hapa. Zikitokea hapa, utakinga ndoo yako kwa chini, alafu utapeleka kwenye mashine ya kukamulia.
Katika maeneo mengine tumekuwa tukishuhudia ile mikungu ni mikubwa na imekuwa mbegu mpaka watu wengine pengine watoe kwenye mikungu ile, wapate zile mbegu peke yake. Unapozungumza ngazi, maana yake unadumbukiza mkungu kama ulivyo mkungu katika mashine hii ama unafanyaje?
Yaani unapotoka shambani, unapokuja na mkungu wako, unakuja nao moja kwa moja, unauleta mzima ule mzima, mkungu mzima, unauingiza huko ndani. Hamna ile namna ya kukatakata na shoka, hamna wala panga. Unauleta mazima, unaudumkiza huko ndani.
Halafu baadaye
Baada ya hapo ndo unaupika. Huku unakoka kuni, hapa katikati kunakuwa na maji. Yale maji yakipata joto ambalo linastakiwa, ina maana ule mvuke utaivisha ile mikungu. Yale maji tunaweka ili yaivishe ile mikungu ive vizuri. Ikiiva vizuri, tunafungua huu mlango hapa. Huu mlango tukiufungua,
Unaweza ukatuonyesha, twende tupande. Mkiufungua
kufungua huu mlango, hizi ngazi zitashuka, zitakuja mpaka hapa.
ehe, ngazi kwa maana ya mkungu sasa utashuka na matunda yake.
Ile mkungu wa ngazi. Tunasema mkungu wa ngazi utashuka na matunda yake.
Ehe.
Bado hayajatoka. Ukifungua unafungua tena hapa. Ule mkungu utateremka wenyewe, utashuka, utaingia hapo.
Ehe. Utaingia kwenye hili mashine sasa hapa.
Utafanya hivi. Utafungua hapa. Ina maana itapitia itakuja hapa.
Napitia hapa.
Baada ya hiyo ngazi kuingia huku, yani ngazi ni ile mikungu ya mawese, ile mikungu ilivyo.
Eh.
Baada ya kuingia hapo, hii hapa itafanya kazi ya kupukuchua. Inatoa kutoka kwenye ule mkungu wa ngazi. Sasa yale matunda ya ngazi ndo yanatoka. Yakitoka yatatokea hapa. Utakinga ndoo yako au bezeni.
Eh.
Baada ya kukinga utaileta kwenye mashine ya kusagia. Baada ya kutoka kwenye hii mashine hapa ya kupukuchulia, utaileta utaweka hapa. Hii mashine inafanya kazi ya kusaga. Itasaga mafuta, ikisaga mafuta, mafuta yatatokea kule.
Na kabla tujaja huku, Nataka kujua hapa kwenye huu mkungu hapa kuna ule mti ule ambao unashikilia yale matunda. Na wenyewe unatokea hapa hapa ama unatokea wapi?
Ule mkungu hautokei hapa. Ule mkungu unatokea hapa.
Unatokea kwa nyuma.
Utafungua hapa. Ule mkungu ambao unabaki, ule mkungu wa ngazi ambao hauna ngazi kwa kule ndani. Ina maana utatolea hapa, utautupa, utaweka hapa. Baada ya kumaliza kazi, ina maana utautoa.
Mimi nataka kufahamu zoezi zima hili la ukamuaji wa mafuta haya ya mawese, pengine wananchi wanaokuja hapa ni gharama kiasi gani kuwakamulia mafuta yao?
Kwa pipa moja. Kwa pipa moja wanakamulia kwa shilingi 3,000. Kwa pipa moja.
Pipa moja linabeba mikungu mingapi?
Pipa moja inaweza kabeba zaidi ya mikungu 10.
10, ambayo akitoa shilingi 3,000 anapata mafuta kiasi gani?
Yeah. Anapata kama lita 20 ya mafuta.
Lita 20 kwa shilingi 3,000. Lakini liko swala lingine tunafahamu, shughuli hizi za mawese pia kuna mnyororo wa thamani hapo katikati. Katika eneo hili nyinyi mkishakamua mafuta, vitu vingine, shughuli zingine zile za kuna masuala ya mise, kutengeneza sabuni na vitu vingine, zile mnafanyaje katika eneo hili?
Zile wakishazitoa hapo, kuna sehemu hapo ukisha nani, kuna mise inatoka hapo. Ikishatoka hapo wanaipeleka kukausha. Kama kule ukiangalia zile zote ni mise. Zikitoka pale zikikaushwa zitapelekwa kuna mashine pale ya kuvunjia mise ipo pale. Na maana utatoa, utaweka pale ile mise tayari ambayo imeshakobolewa, utaitoa hapo alafu utapeleka Kigoma.
Mashine ya mise na yenyewe inatumia gharama gani, lakini vile vile mkishakamua nyinyi huwa mnatumia katika shughuli gani kabisa? Lakini pia nataka tuione kama inawezekana, kama ipo hapa.
Ya kuvunjia mise. Ile pale.
Basi karibu tuoneshe.
Sasa hii washa washa, mama anaenda washa.
Kwa hiyo hizi tayari zimeshakauka hizi. Haya. Mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu umeweza kujiona, lakini nataka kujua mbona vinatokea wapi baada ya hapa?
Baada
Ukishaweka hii misaga mafuta yanatokea wapi?
mafuta huwezi ukapata. Kwa mafuta hapa huwezi ukapata.
Hapo tunapata nini hapa?
Hapa tunapata mise kama mise ambayo ni hii hapa.
Ambayo ni aha.
Hii hapa ndio inaitwa, hii hapa ukikamua ndio unapata mafuta.
Kwa hii ni kwa ajili ya kupata hizi mbegu.
Ina maana ikitoka hapa unaziokota. Kati ya hizo uchafu, huu uchafu unaweza kutumika kama kuni. Lakini hii mise hapa unaipeleka Kigoma kwa ajili ya kukamulia.
Kwa ajili ya
Kwa sababu hapa hamna mashine ya kukamulia.
na hii wananchi mnawafanyia bei gani kuwatolea kama hivi?
Hii hapa debe moja ni 250.
250. Na kwa mtu ambaye hataki kutumia mashine anaweza kutumia njia gani nyingine kuweza kupata hii?
Njia nyingine unayotumia ni njia ya mikono, unavunja. Unatumia jiwe, unagongea kwenye jiwe, alafu ndio inatoka.
Mwitikio wa wananchi katika eneo hili kwenye swala zima la kutumia mashine hizi, maana ni teknolojia inaendelea kwenda mbele hii, ni mkubwa kiasi gani?
Mwitikio ni mkubwa sana kwa sababu hii mashine inarahisisha, hautumii nguvu nyingi, hautumii mikono kama zamani tunavyotumia. Ukija hapa, ndio maana ukiangalia hapa magunia ni mengi, na ukiangalia magunia huko nje pia mengine ni mengi zaidi, na mengine tayari yalishaondoka. Mwitikio ni mkubwa kwa sababu hutumii nguvu nyingi.
Kwa ujumla kwa siku moja mnaweza kuanzia kule kwenye kukamua, mnaweza mkakamua kiasi gani, lakini huku mnaweza mkapata mkatengeneza pia hizi mise kwa kiasi gani kwa siku moja, ama kwa makadirio ya wiki moja hivi tufanye,
Kwa siku kwa kawaida zinaweza kuwa pipa 12 mpaka pipa 15
ambazo hizo ni lita za mafuta ama nini?
za mafuta.
Na huku
Huku hapa kwa makadirio nadhani kama magunia 15 kwa siku inawezekana.
kwa siku moja. Ni changamoto gani ambayo mnaiona katika swala zima hili la kuhudumia wananchi kwenye masuala mazima ya ukamuaji wa mafuta?
Changamoto iliyopo, wateja wanakuwa wengi, lakini vifaa vinakuwa vichache vya kuchemshia. Vifaa vinakuwa vichache, wananchi watu wanakuja wengi.
Unadhani pengine katika swala kama hili ambalo kipindi hiki ambacho serikali imeweka msukumo mkubwa kwenye uzalishaji wa zao hili la chikichi, mambo gani yaboreshwe kitaifa?
Mambo ya kuboresha, viwanda viongezwe kila mahali. Kama hapa kunatakiwa na kiwanda, na hicho kijiji kingine cha pili cha Kibuye kuwe na kiwanda kingine.
ili uzalishaji wa mafuta uwe mwingi na ubora wa mafuta utakuwa umeongezeka.
Nakushukuru sana. Na mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, huyo alikuwa ni afisa kilimo ambaye ameweza kutupitisha katika mitambo hii ya kukamua mafuta katika hatua za awali, lakini pia katika mashine hii nyingine ya kupatikana mbegu hizi za mise ambazo kimsingi hutoa mafuta ambayo wengi huku Kigoma wanatengenezea sabuni. Tutakupeleka katika hatua ya pili, hatua ambayo tutaenda kutizama wale ambao wamejikita zaidi katika utengenezaji wa mafuta haya kwa kutumia mbegu hizi za mise, na wenyewe pia wanafanyaje shughuli zao, lakini nini nafasi ya SIDO katika mkoa huu wa Kigoma na wataalamu wengine wanazungumziaje swala hilo. Mtazamaji wa Shamba Lulu, kabla hatujasonga mbele, kama nilivyokuambia hapo awali, pia kwenda kutizama namna ambavyo wakazi wa Kigoma wanaendelea kutumia mise hizi kwa ajili ya kuzalisha mafuta ambayo wengi wanatengenezea sabuni. Tutazungumza hapa na TARI. TARI, taasisi hii ya utafiti wa mbegu za kilimo, wao pia wanazungumziaje juhudi hizi ambazo zinaendelea kufanyika katika kuhakikisha kwamba mnyororo wa thamani katika zao hili la chikichi ambalo linaendelea kuboresha, lakini pia ni zao ambalo limeendelea kuwa ni mkakati mkubwa wa serikali ili kupunguza gharama za uagizaji wa mafuta kutoka nje. Wanazungumziaje mambo yote ya Dokta? Kwanza pole na majukumu na karibu, na tunawashukuruni sana pia kwa kutuleta huku Kigoma.
Asante, nashukuru, karibu sana. Asante, karibu.
Haya yote tuliyoyaona hapa, nyinyi kama TARI mnayazungumziaje?
Kwa haya yote tuliyoyaona, sisi kama TARI tunaona ni mafanikio makubwa, kwa sababu sisi pamoja na kubuni teknolojia mbalimbali, kwa mfano hizo mbegu bora Tenela, lakini pia kuhamasisha matumizi ya mbegu bora hizo na kilimo bora cha michikichi haitakuwa na maana kama teknolojia kama hizi hamna, kwa sababu teknolojia kama hizi zikiwepo zinahamasisha wakulima waliopo kwenye kijiji husika, wilaya na hata mkoa, na hata wanaoona kupitia mikoa mingine, anaona kumbe nikiwekeza kwenye mchikichi sintapata ugumu ule wa kuandaa hayo mafuta yake, kwa sababu kwa teknolojia ile ya zamani ilikuwa inachukua muda, kwa sababu mtu mpaka achemshe, apige pige, apate mafuta ni kazi na inachukua muda na ilikuwa gharama. Lakini kwa kuwa na viwanda kwenye maeneo ambayo wananchi wapo ni rahisi, na kwamba wakulima sasa kama wana mashamba yao ni muda sasa wa kubadilisha ile michikichi ya zamani, waweke hizi mbegu mpya ambazo ndani ya miaka 3 anaweza kakamua mafuta. Na kwa sababu kiwanda kipo pale pale kijijini, na maana anabeba mzigo wake anakamua na kuuza ni rahisi. Na kama kijiji kitalima, tuchukulie wananchi wa eneo husika wakalima aina hiyo, ni wengi, ina maana hata wanunuzi watakuja na magari yao, yatapaki hapa, watachukua mafuta, kwa sababu hata kiwango cha mafuta kitakuwa kingi na hata ubora utakuwa ni mwingi. Kwa hiyo kwa serikali tunaipongeza kwa sababu ile kauli mbiu tunaosema kuongeza tija itakuwa imeongezeka, uhakika wa chakula utapatikana, uhakika wa kipato kwa mtu mmoja mmoja, kaya na hata kijiji, wilaya, mkoa, Tanzania nzima itaongezeka, lakini pia atakuwa amechangia kwenye ukuaji wa uchumi. Na sasa hivi kama kauli mbiu ilivyo kwamba ni nchi ya viwanda, tayari kiwanda kimoja ni kama hiki. Kwa hiyo kijiji hiki kikiwa na kiwanda, kijiji kingine kina kiwanda, basi Tanzania nzima tunakuwa tumetekeleza yale yanayoongelewa na Mheshimiwa Rais.
Kwani kuambia tu wananchi wa Kigoma hamasikeni.
Nataka kuambia wananchi wa Kigoma wahamasike, mchikichi ni ajira yao, mchikichi ni pensheni yao, lakini pia ni kipato na hata kuwa na uhakika wa chakula.
Neno zuri sana kutoka kwa TARI ambao wanaweza kuendelea kuhimiza nyinyi wananchi wa Tanzania kwa ujumla mnaotutazama katika maeneo mbalimbali, lakini vile vile hususani hapa Kigoma ambako tayari teknolojia hii iko nyumbani hapa. Ni wakati mzuri sasa kuchukua hatua, kuchangamkia fursa ili uweze kufanya Tanzania iweze kupiga hatua. Mtazamaji, tunamaliza hivyo katika eneo hili na tunakwenda sasa kutizama teknolojia ambayo wananchi wengi katika mkoa huu wa Kigoma wanaotumia hizi mise kwa ajili ya kutengeneza sabuni. Na mtazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Lulu kutoka katika ofisi za shirika hili la kuhudumia viwanda vidogo nchini, yani SIDO, katika mkoa wa Kigoma. Lengo hapa ni kuangalia nini jukumu la SIDO katika muktadha mzima wa hiki ambacho serikali imewekea msisitizo wa uzalishaji kwa teknolojia ama uboreshaji wa zao la chikichi ambalo malengo yake makubwa ni kuzalisha mafuta ya mawese ambayo kimsingi taifa la Tanzania linategemea zaidi kuagiza mafuta Kutoka nje. Na sasa mkakati huu unawekwa chini ya taasisi ya utafiti ya TARI ikiwa chini ya Wizara ya Kilimo ili iweze kupunguza gharama kubwa za serikali za utoaji wa mafuta kutoka nje ya nchi. Hapa tunaye meneja wa SIDO katika mkoa na huu wa Kigoma, Bwana Gervas Ntahamba. Yeye atatuambia mikakati ya SIDO katika kuzalisha pengine mashine ama mitambo ya kukamua mawese haya na wananchi wakaweza kupata mafuta kwa njia ambayo ni bora na ya kisasa zaidi. Kwanza pole na majukumu na karibu katika kipindi chetu cha Shamba Lulu.
Nashukuru sana mtangazaji.
Tukianza moja kwa moja tu, mtazamaji anataka kufahamu pengine yapi majukumu ya SIDO hususan katika zao hili la chikichi katika mkoa huu wa Kigoma.
Jukumu kubwa la SIDO Kigoma katika zao hili la mchikichi, moja ni kuendeleza teknolojia ambayo imekuwepo enzi na enzi, na sasa tunahitaji kwenda mbele zaidi kuongeza ufanisi katika kuchakata zao hili la mchikichi, na tumeanza katika kuchakata mafuta katika ngazi ya vijiji, kupeleka viwanda, kupeleka mashine ambazo zinaweza zikawasaidia wananchi kuchakata katika hatua ambayo iliyo bora kuliko hatua ambazo zimekuwepo. Lakini pia tunataka pia kuonyesha wananchi kwamba ni namna gani ambapo wanaweza wakachangamkia fursa kushiriki katika bidhaa, kutengeneza bidhaa mbalimbali zinazotokana na zao la mchikichi.
Naam, tunafahamu pia wakulima wengi wamepata mwitikio mkubwa kwa sasa, na ukiangalia zao la chikichi kwa miaka kadhaa iliyopita nyuma hakukuwa na mwitikio mkubwa kama ilivyo hivi sasa.
Yeah.
Nyinyi kama SIDO mmejiandaaje kwamba sasa maandalizi ya uzalishaji wa mitambo ya kukamua mafuta?
Kwanza kabisa kikubwa ambacho SIDO tunataka kukifanya katika jamii, moja ni kuongeza ufanisi katika uchakataji wa zao la mchikichi, na tunataka kuanzisha viwanda vya kisasa ambavyo vinaonyesha namna gani ambavyo serikali imepiga hatua katika kuhamasisha wananchi wake. Lakini pia tunataka kuonesha jamii kwamba SIDO inao uwezo wa kutengeneza mashine za kisasa. Kwa mwaka huu uliopita tumepata fedha kupitia serikali kwa ajili ya kuboresha kituo chetu cha teknolojia ambacho kwa sasa kina uwezo wa kutengeneza mashine nyingi na za kisasa kwa ajili ya kuchakata zao la mchikichi. Lakini kubwa zaidi tunataka sasa kuongeza ufanisi wa kutengeneza mashine nyingi ili ziweze kuhimili wingi wa mafuta yatakayokuwa yakizalishwa kwa sasa. Kwa sasa tunaona uzalishaji unakwenda kuwa mara mbili ya jinsi ambavyo ilivyokuwa mwanzo. Kwa hiyo kwa sasa tunaamini mashine zetu zitakazokuwa zimetengenezwa, lakini pia mwitikio huu, vyote vitakuwa vinaendana sawa.
Mtazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Lulu umeweza kumsikia vyema kabisa hapo meneja wa SIDO katika mkoa huu wa Kigoma na mikakati ambao na wenyewe wameiweka ili kuendana na kasi ya serikali ya kuhakikisha kwamba zao la chikichi linazalishwa kwa wingi na upatikanaji wa mafuta unapatikana hapa nchini. Nitazungumza naye kwa mara nyingine hapa tena aweze kutuambia katika eneo hili tunaloliona nyuma yangu kule ambako kuna shughuli nyingi na sehemu kubwa ya wakazi wa Kigoma wako pale, atatuelekeza pengine vitengo vingapi viko hapa na uzalishaji, kama ambavyo umeweza kusikia katika makala mengine iliyopita kwamba kuna hatua mbalimbali, ipo wanazalisha mafuta, lakini pia kuna uzalishaji wa sabuni na vitu vingine kama, kwa sababu tunaye meneja hapa atatupeleka moja kwa moja kuweza kufahamu mengi yanayofanyika katika eneo hili. Na meneja, moja kwa moja, labda tutembee kidogo mtazamaji uweze kujionea na wewe. Meneja, karibu, labda ututembeze kidogo pale ili tuweze kujua mambo gani yanaendelea. Tunaona huku mbele kuna vifurushi vimefungwa ni nini, lakini kina mama ni wengi hapa, watu wana mioto ni mingi na vitu kama hivyo. Shughuli kubwa hapa na vitengo vyake ni nini hasa?
Asante sana. Kwanza eneo hili ni eneo ambalo tunaita ni mtaa wa viwanda wa SIDO Kigoma. Ni mtaa ambao una ekari 33. Ni nyingi kwa hapa katika manispaa ya Kigoma Ujiji. Kuna shughuli nyingi kabisa ambazo zinafanyika, lakini moja ya shughuli kubwa ni shughuli za mnyororo wa thamani wa zao la mchikichi.
Chikichi
Tuna viwanda 41, 20 vikiwa ni vya kukamua mafuta ya mise, au tunda lile linalotokana na mchikichi, lakini pia viwanda 21 vya kutengeneza sabuni.
hapa.
Kwa viwanda hivi viko katika mnyororo wa thamani wa zao la mchikichi. Lakini pia tuna viwanda vingi tofauti kabisa na zao la mchikichi. Lakini kwa hususan katika kipindi hiki, hebu tuzungumze viwanda hivi 41 ambavyo vinapatikana katika eneo hili la SIDO. Changamoto kubwa katika viwanda hivi 41, ndugu mtangazaji, utaona kwamba teknolojia bado inahitajika kuweza kutumika ili kuweza kufanikisha zoezi zima la kuchakata mafuta ya mise ambayo yanatokana na zao hili la mchikichi.
La mchikichi. Viwanda 41 kama alivyozungumza hapa meneja wa SIDO mkoa wa Kigoma, lakini amejaribu kuelezea pia viko changamoto za masuala ya kiteknolojia, lakini meneja utatupitisha pale tuweze kuviangalia, lakini tuweze kujua pia mkakati ambao kama SIDO mmeweza kuweka ili kupunguza pengine kama inasababisha ucheleweshwaji ama kumekuwa labda na mlolongo labda wa usindikaji na ukamuaji wa mnyororo wote wa thamani kwenye zao hili la chikichi. Labda kwa kuanzia tu tuambie hizo hatua zinazotumika, lakini tukiachana hatua hizi, nyinyi mnafanya nini ili kuhakikisha kwamba pengine tutatoka kwenye mfumo huu tuende kwenye mfumo wa teknolojia zaidi?
Asante. Mbegu zikifika eneo hili kutoka maeneo mbalimbali na hasa vijijini, zinakuja hapa. Kwa sasa hatua inayofanyika ni kuzianika mbegu hizi kwa siku 3 mpaka 4 kutegemea na upatikanaji wa jua.
Najua mbegu kwa maana ya kile kinachozalisha mawese yenyewe sasa,
Mawese yana mafuta aina mbili.
aina mbili,
Ya kwanza ni mawese yenyewe, mafuta yale ya mawese, lakini baada ya kuondoa mafuta yale kunatokea kama nazi.
mafuta yale,
Ukishaigonga ndani kuna nazi.
Kuna nazi,
Pia ile ikikamliwa ile nazi inapatikana mafuta pia. Lakini ile nazi inaitwa mse.
ni ya kula pia, mse
Kwa hiyo unajikuta hapa tunasema mafuta ya mise.
ya
Yale mafuta yakifanyiwa, yakisafishwa yanaweza yakaliwa pia. Lakini kwa utaratibu wa sasa yanatumika sana kwa ajili ya kutengeneza sabuni.
sabuni,
Eneo hili linahusika na shughuli kubwa mbili. Moja ni viwanda ambavyo vinakamua mafuta ambayo yanatokana na zao hilo la mchikichi ambao ni mse ule wa ndani. Lakini pia maeneo haya pia ya pembezoni kuna viwanda vya kutengeneza sabuni. Kwa hivyo katika eneo hili tuliita kongano la zao la mchikichi. Kwa hivyo mnyororo ule katika exactly.
kwa maana ya mnyororo ule mpaka zao lenyewe linaisha kabisa,
Kwa hiyo kuna vitu viwili vinafanyika, kukamua mafuta ya mise, lakini pia kutengeneza sabuni.
sabuni
Kama nilivyosema hatua ya kwanza kwamba mise inapokuja hapa inahitajika ipate jua la siku 2 ama 3 kutegemea na upatikanaji wa jua, then ndio liweze kukamuliwa.
kamuliwa. Kwa muktadha huo, maanake sasa hizi kumbe eneo hili linapokea mbegu baada ya kutoka kule tukaona kwamba mafuta yameshakamuliwa tayari.
Ndio maana.
Changamoto za kiteknolojia katika viwanda hivi ambavyo mnavyo hapa mpaka sasa ni nini hasa?
Moja ya changamoto kubwa ni namna ya kukausha mbegu hizi, kwa sababu zinahitaji jua na kipindi kama cha mvua wakati mwingine inakuwa ni changamoto sana. Na hatua hii unayoiona tayari inatoa majibu kwamba leo hakuna jua na kwa hivyo uzalishaji utakuwa hakuna.
Haya, hakuna jua kabisa.
Lakini kitu kikubwa ambacho SIDO tumekifanya kwa kushirikiana na wadau wa maendeleo UNCDF, tayari tumeleta mtambo ambao utasaidia kuweza kukausha mise hii tani 2 kwa saa moja. Hii itakuwa ni ukombozi mkubwa kwa wakina mama ambao wanashughulika na biashara hii.
Saa moja
Kwa hivyo hawatahitaji jua tena, iwe masika, iwe usiku, wataweza kufanya shughuli zao vizuri.
wataweza. Nataka kufahamu mkisimika mashine hiyo ya kisasa mtazingatiaje vipato vya wananchi hawa?
Tumezingatia vipato vyao kwa sababu imekuwa ikiwachukua takriban siku 3 mpaka 4 mpaka 5 kuwepo hapa kusubiria mbegu hizi ziweze kukauka ndipo waweze kukamua. Lakini kupitia teknolojia hii ambayo sasa itakuwepo, Wananchi hawa watakuja siku ya kwanza, watafanya shughuli zao zote ndani ya siku moja, lakini katika huduma ile watachajiwa fedha kidogo sana ambayo wataweza kuilipa na kuweza kufanya shughuli yao ya ukamuaji. Hii itakuwa na faida kubwa kwa sababu haitahitajika tena mtu kukaa siku tatu siku nne akisubiria aweze kukamua. Zaidi sana atakaa masaa mawili matatu na ataendelea kufanya shughuli zake.
Mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, umeweza kusikia mengi kutoka kwa meneja mkoa huu wa Kigoma, lakini nataka kufahamu kutoka kwako. Ziko hatua nyingi umejaribu kuelezea kadhaa, pengine mtakapokuja na teknolojia hiyo, swala zima la hatua mojawapo ya pili mpaka ya mwisho ya kuchuja na kutengeneza sabuni, pengine mtambo huo utafanya vyote hivyo ama itakuwaje? Lakini hata unanijibu hiyo, naomba tu nipeleke niweze kuona shughuli ambazo zinafanyika katika eneo hili kabisa.
Asante sana. Kama unavyoona baada ya mafuta kuwa
Haya ni mafuta.
ndio hapa no, haya ni mabaki baada ya kutoa mafuta.
Mafuta ni mabaki. Tuendelee kuangalia mtazamaji, shughuli mbalimbali zinazofanyika hapa baada ya kupika
Okay. Mara baada ya mafuta kuwa yamekamuliwa, hapo wanachokifanya ni kwa ajili ya kuchuja mafuta, na wanafanya hivi kwa maana ya kuchemsha, alafu mafuta wanaanza kuyapata kutokea hatua hii. Kupitia mradi huu ambao tunautarajia kuufungua, utafanya kazi ya kuchuja mafuta. Kwa hivyo akina mama wote hawa hawatahangaika tena na kuanza kuchemsha, watakuwa wakikamua mafuta wanapeleka kwenye mradi wetu mpya, na wanachuja mafuta yao, wanayapata, wanaendelea na shughuli zao.
Na mnawaahidi mtazingatia vipato vyao na hamtabadilisha kabisa matumizi, kutumia pesa nyingi kwenye kupata kile ambacho wanakipata hivi sasa.
Kabisa. Kwa sasa wanatumia fedha nyingi, lakini mradi utakapokuja, kwanza fedha za kulala maeneo haya, wakati mwingine wameacha familia zao nyumbani kwao siku tatu siku nne kwa shughuli moja, hayo mambo yatakuwa hayapo na exactly.
Hivyo wanalala hapa eh? Haya, mtazamaji wetu wa kipindi hiki cha Shamba Lulu umeweza kusikia mengi. Tuendelee kuangalia mnyororo wa thamani wa zao hili la chikichi, na kina mama wako wengi hapa ambao kimsingi tumearifiwa hapa wanalazimika kulala, lakini ujio wa mitambo hii ambayo pengine wenzetu wa SIDO wanaizungumzia huenda ikawa ni mkombozi mkubwa wa kuwafanya pengine wasitumie muda mrefu kuishi katika eneo hili na ikasaidia pia kuwapunguzia gharama za uzalishaji wa sabuni. Na tunamalizana hapa na meneja huyu wa mkoa wa Kigoma SIDO, na tutaenda kuzungumza na mtaalamu wa mitambo hapa hapa SIDO ili aweze kutuambia pia mtambo huo mpya utasimikwa lini, gharama zitazingatiwaje, lakini vile vile wananchi watarajie nini kutoka kwa wenzetu hawa wa viwanda vidogo vidogo. Tafadhali endelea kuiangalia Shamba Lulu kupitia ITV Super Brand. Mtazamaji wa kipindi hiki cha Shamba Lulu, umeweza kusikia mengi kutoka kwa meneja wa SIDO mkoa huu wa Kigoma kuhusiana na namna ambavyo wanajiandaa kuongezea thamani ama kuzalisha mashine ambazo zitasaidia waongezeaji wa thamani kwenye zao hili la mchikichi. Na hivi sasa tunaye mhandisi mkuu wa SIDO hapa Kigoma ambaye ataelezea kwa undani juu ya mtambo huu ambao utarahisisha shughuli za kutumia mikono na kugharimu pesa nyingi, lakini vile vile kutumia muda mrefu kwa watu ambao wamewekeza katika zao hili la chikichi. Tazungumza naye hapa kutuambia pengine mtambo utaanza kufanya kazi lini, lakini na masuala mengine mengi ya juu ya gharama. Mhandisi, kwanza pole na majukumu. Moja kwa moja tukianza kuzungumzia mtambo huu, utakuwa unafanya shughuli gani?
Asante. Mitambo iliyoko nyuma yetu hapa ni mitambo maalum kwa ajili ya kukausha mbegu za mchikichi ama kwa jina lingine la Kiha tunaita nuts au kernels. Hizi ni mbegu ambazo baada ya kuwa umeondoa ganda la juu, zile shells, kwa ndani unakuta na hiyo mbegu, hiyo nut ambayo inatumika kukamua mafuta. Ukikamua unapata tena mafuta inaitwa mafuta ya mise. Mafuta haya ndio tunayatumia kutengeneza sabuni. Kwa hiyo mtambo huu kazi yake kubwa ni kukausha hizo mbegu. Katika kipindi kama hiki cha mvua, Wanawake wanaojishughulisha sana na biashara ya kukausha hizi mbegu au tuseme generally biashara hii ya mbegu za mchikichi wanapata wakati mgumu sana kuzikausha juani. Kwa hiyo kwa kutumia mtambo huu itawachukua tu siku masaa. Awali wanatumia siku 4, 5 hata 7, lakini kwa sasa watakuwa wanahitaji tu masaa machache kukausha mbegu zao na kuzikamua.
Na majukumu makubwa ya mtambo huu ni pekee kukausha peke yake ama inaweza ikasaidia katika hatua nyingine ya upatikanaji wa hayo mafuta ambayo baadaye yanatengeneza sabuni?
Mtambo huu wenyewe ni specifically kwa ajili ya kukausha tu. Iko mitambo mingine, ziko mashine nyingine kwenye huo mnyororo ambazo zinafanya hiyo kazi ya kuprocess, lakini huu ni maalum kwa ajili ya kukausha tu hizo mbegu. Kumbuka mbegu hizi ni biashara kubwa sana hapa Kigoma, biashara ya kutengeneza sabuni, lakini pia biashara ya wamama wanaoleta hizi mbegu hapa ni biashara kubwa, na wanapata usumbufu mkubwa sana wakati wa kukausha.
Ya kukausha.
Yeah.
Mimi nataka kufahamu pia mtambo huu unaonekana uko hapa, lakini uwepo ni hatua moja. Matarajio ya wengi kuanza kufanya kazi ni lini mnatarajia pengine utafunguliwa rasmi?
Tunategemea kwamba katika kipindi cha miezi 3 au 4 ijayo tutakuwa tayari tumeanza kutumia mtambo huu. Kwa sasa uko katika hatua za mwisho kabisa za ufungaji.
Mimi nataka kujua swala lingine hapa bwana, gharama.
Yeah.
Wafanya biashara hawa ama wajasiriamali hawa mtazingatiaje vipato vyao? Lakini utakuja kuniambia pia na mashine hii itakuwa inafanyaje kazi?
Yeah. Sisi tumeangalia tu vipato. Ninadhani unataka kufahamu kwamba itasevuje gharama.
Ama mtazingatiaje vipato vyao, kwa sababu akiandika pale juani hatumii pesa.
Tutazingatia gharama wanazozitumia hapa, kimsingi ni kubwa sana kuliko watakachokuwa nakifanya hapa. Kwa mfano, kukausha debe moja itagharimu kiasi cha shilingi 200 au 300. Lakini mama huyo huyo kukausha debe moja, si ajabu anahitaji kukaa hapa siku 2-3, gharama mara 10 zaidi ya hicho anachokifanya.
Anachokifanya.
Yeah.
Kabla sikuuliza swali langu la msingi, hapa ndio mbegu zitakuwa zinaingia.
Yes, hapa ndio mbegu zinaingilia.
Halafu
zinapandishwa huko juu kwa hizo bucket elevator. Zinatembea mpaka juu, ikifika zinashuka kwa gravity kwenye huu Yes, kwenye huu mtambo.
hapa sasa.
Sasa zikiwa zinashuka upande wa pili, unaona huku ni ni mashine ambayo inaleta mvuke.
mashine,
Ule mvuke ndio utakao sukuma humu ndani. Wakati zile zinashuka, mvuke una zikausha. Halafu zikidondoka chini, Zitadondokea hapa ambapo baadaye tutafunga kitu kinaitwa conveyor ambayo itakuwa inazichukua na kuzipeleka kule ndani.
kwa zitakuwa zinadondokea hapa sasa. Kule ndani. Nataka kujua sasa swala hili la watu kuja kukaushia mbegu zao katika mtambo wenu huu itakuwa ni swala la hiari ama mna mpango wa kufanya iwe ni ulazima kwamba tena hamtaruhusu watu wengine kukausha kwa njia ambazo wamezizoea?
Kimsingi itakuwa ni hiari. Ni hiari, na nina uhakika kwamba mtu atakapoona usumbufu na inavyomgharimu kufanya pale, atakuja automatically yeye mwenyewe.
Unawaambia nini sasa watu ambao wamejikita katika uzalishaji wa zao hili kwa ujumla wake mara baada ya kukamilika kwa mtambo huu?
Natoa wito kwa hasa kina mama ambao wanajishughulisha sana na hizi biashara za kukausha hizi mbegu, watumie mtambo huu. Mara tu utakapokamilika tutawapa taarifa, na ninaamini kwamba watapata faida na wataokoa muda, wataongeza uzalishaji kwa kutumia huu mtambo.
Naam, nakushukuru sana.
Asante sana.
Na mtazamaji wetu wa ITV, hususan katika kipindi hiki cha Shamba Lulu, hatuna la ziada kwa siku ya leo. Umeweza kutizama toka mwanzo wa namna ambavyo mafuta yanakamuliwa, lakini hata mbegu, namna kuzalisha sabuni, lakini juhudi kubwa pia za wenzetu wa SIDO, namna ambavyo wanaendelea kusaidia wafanyabiashara kina mama hawa ambao wameamua kujiajiri katika zao hili la chikichi. Langu jina ni Jacqueline Slem, kwa niaba ya timu nzima, hadi wakati mwingine, na hii ndio Shamba Lulu.
Tuma maoni yako kuhusu kipindi hiki kupitia mitandao yetu ya kijamii, Facebook ITV Tanzania, YouTube ITV Tanzania.